The women rep wetu wa Kilifi. Karibu. Haya, asante DJ. Mimi nataka niseme maneno mawili hivi. Niseme hivi mwanzo. Mheshimiwa Gideon Mung'aro, sisi watu wa Kilifi tunakupenda, ndio sababu tumekuja hapa kwa wingi. Si tunampenda huyu Gideon? Si tunampenda huyu Gideon? Si ndio sababu ametualika na tumekuja? Unajua katika Biblia kuna mtu alifanya karamu kubwa sana, akaita watu wakakuja, lakini watu hawakuja. Akaita majirani waje, hawakuja. Lakini ukiona umeita watu kwa karamu na wamekuja, jua watu wanakupenda, na sisi watu wa Kilifi tunakupenda, ndio sababu tumekuja hapa kwa wingi. La pili, niongezee niseme hivi, sisi tunataka ufaulu kama gavana wa Kilifi. Manake wewe ukifaulu kama gavana, Kilifi itakuwa imefaulu. Si namna hiyo? Wewe ukianguka ni Kilifi imefanya nini? Imeanguka. Kwa hiyo sisi kama viongozi, na mimi kama Owen Baya, mbunge wa hapa na naibu wa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, you have my unwavering support. Absolute support. Ili tutoe watu wetu kutoka pale chini tuwapandishe wapi? Juu. Hawa watu wamepata shida kwa miaka mingi. Hawa watu wamekuwa na bila maji kwa miaka mingi. Njaa imekuwa hapa Kilifi kwa miaka mingi. Mahoteli yetu haya yanafifia kila wakati. Malindi hii imekufa kabisa. Kila mtu hapa macho yako kwako, vile utafanya ili uchumi wa Kilifi uzidi kupanda juu. Hawa Waganze wanataka maji kule kwao, wanataka chakula. Hebu mnamaliza tu Waganze. Hawa watu wa Kaloleni wanataka maji, wanataka chakula. Hawa wananchi wanataka watoto wao waajiriwe kazi. Hawa vijana wanataka viwanda vienee hapa ndani ya Kilifi. Hayo mamlaka ya kufanya hiyo kazi tumekupatia wewe, lakini hatujakupatia wewe uzihike hakeyo. Sisi pia tupo kukusaidia ufaulu. Lete viongozi pamoja, tufanye kazi, tusaidie watu wa Kilifi. Ndio mwenye mdata we, hebu nje. Mwenye mdata ndaze alongosa haya. Sisi tunakuheshimu kama gavana wetu na tunakupatia hiyo nafasi, na sisi tutakupatia all the support. Wacha support, advice. Kama unakwama kwa hetu, mimi wewe nimefanya kazi kidogo na najua mambo mengi kidogo, niite nikusaidie pale unaona unakwama. Na mimi nafurahia, maana mara nyingine wewe unipigia simu ukaniuliza mashauri na mimi nikakushauri. Na mimi nafurahia hiyo, maana unaleta undugu katika kazi. That is the only way you can succeed, when you consult other leaders. Sio kama tunaelewana ndugu zangu? Niongeze niseme hivi. Wewe Gideon uko na experience kubwa sana. Umekuwa meya, umekuwa mbunge mara mbili, umefanya kazi na viongozi wengi. Kwa hiyo experience yako inatosha kutoa hapa Kilifi pale iko, kuipeleka pale juu. Na for 10 years wewe ulikuwa roho yako inasumbuka, wale walikuwa katika uongozi ilikuwa unasumbuka, unasema kama goja milioni kangira hano nikanyesa kazi, unyese vikaa. Akunyesa usinyese. Atuonyesha kutuletea maji, kutuletea ajira, kutuletea viwanda, kutoa njaa, kuhakikisha kwamba mikorosho na mikanju na kila kitu vinastawi hapa Kilifi County. That is what we want, and I know you can do it, Gideon. You can do it. You only need to put us as leaders together kidogo tu, tufanye kazi, watu wetu waone matokeo ya kazi yetu. Mimi nataka niseme hivi, sisi kama serikali ya kitaifa, mimi nikiwa kiongozi, naibu wa kiongozi wa wengi pale bunge, Tuko na program ya kuhakikisha kwamba hii Kilifi inasonga mbele, na hao wabunge wenzangu tumeongea na wao ili tukae pamoja tufaidi hii serikali. Manake kaunti itafaidi mali ya kaunti, lakini ikitaka kufaidi zaidi itafaidi mali ya serikali ya kitaifa. Sisi tulete yale mambo ambayo yako ndani ya serikali ya kitaifa, tulete hapa. Kana hana kushinda hatu husumurire huojane fende kule uzulu fupigane kule uzulu furehe haha atuwe mafaidike. Hiyo ndio sababu nyinyi wale ambao wako katika vile vyama vingine wako na sisi ambao tuko kule tuko na tushirikiane tufanye kazi. Mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Huu uchumi wa Kenya kuimarika lazima kuwe na amani. Ndivyo jambo zote. Huu uchumi wa Kenya kuimarika lazima kuwe na nini? Amani. Huu utalii hapa kuufufua lazima nchi ya Kenya iwe na nini? Na amani. Tusipokuwa na amani hapa katika nchi ya Kenya, hao watalii wote wataenda zao. Mimi mtu akiniambia ati kesho tutakafanya maandamano, mimi nafikiria vile nitaleta watalii, mtu anasema tutafanya maandamano. Ino maandamano na utalii vinagwirana. Vinagwirana. Haya maandamano na utalii vyashikana. Haya maandamano na kukuza uchumi vinashikana. Lazima tuchague ni nini tunataka hapa Kenya. Kama tunataka tuendeleze na siasa miaka yote twende, lakini kama tunataka watu wa Kenya wapate amani na mafanikio, tuangalie amani ndani ya taifa la Kenya. Ndio mimi nataka niseme kwa heshima, nimwambie mzee wetu huyu Raila Odinga, drop that line. Drop that line. Kenya must move forward. Kenya must move forward. Ama mnasemaje? Tunataka amani. Sima amani inaambatana na maendeleo. Kama maendeleo hayafanyiki vizuri, kaa na William Ruto muongee, muone vile tutafanya kazi, sio kuitisha wananchi wa Kenya wafanye maandamano hapo. Kama maneno hayafanyiki vizuri, sasa tukumbuke resi. Wekana mnakosana. I don't want to go that line. Lakini mimi nataka niseme hivi, tumkaribishe huyu gavana wa Mombasa, rafiki yetu huyu Abdul Swamad. Karibu gavana wa Mombasa. Nipigie ile taarabu kidogo. Haya, naona gavana amekaa. Mimi nimalizie niseme hivi kwamba hata huyu William Ruto tumshukuru watu wa Kilifi. Ama mnasemaje? Si tuko na speaker hapa anaitwa Amason Kingi, speaker wa Senate. Ama ametoka wapi? Si tuko na huyu mama Aisha Jumwa, si ni waziri? Si anatoka hapa Kilifi? Si mimi Owen Baya ni kiongozi wa naibu wa kiongozi wa wengi pale bunge? Kuna wakati tushafanyiwa mambo kama haya. Tuseme nini? Asante. Na mimi bado naongea na rais nimwambie atupatie CAS kama wawili hapa. Ama mnasemaje? Si tupate CAS pia. Hata Magarini tupate kiti pale, hata Kaloleni tupate kiti. Ama mnasemaje? Hapa Kilifi South tupate. Hata mimi niseme hata huyu Madzayo yuko hapa. Kama mimi singekuwa appointed deputy leader of majority, huyu Aisha hangekuwa appointed waziri, huyu Madzayo hangepata kiti cha minority leader, hangepata. Maanake walikuwa wanataka kutu equal. Sasa si imeleta matunda kote kote. Sasa mimi nataka niseme maneno ya vyama yameisha. Tusupport serikali hii, tuhakikishe kwamba William Ruto has succeeded, because when William Ruto succeeds, Kenya has succeeded. William Ruto akifaulu, Kenya imefanya nini? Imefaulu. Wale wanataka kumchimba na kumwangusha washindwe katika jina la Yesu. Na mimi nimwite sasa dadangu huyu, hapana, nimwite Senator